Ambao
فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Zaidi ya siku tatu nyuma tulikuwa tumetoa matangazo hapa msikitini, na hivyo hivyo matangazo haya yakawa yameenea katika mitandao ya kijamii kwamba leo mchana tulikuwa na tulihudhuria katika aqid ya mzee wetu Saidi Ilunga akimwozesha binti yake maeneo ya Luguruni Mbezi, na alhamdulillah jambo hilo limetimia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wengi katika sisi tuliokuwa hapa Allah ametuwafikisha kuhudhuria katika shughuli hiyo, na kwa pamoja na kuombea dua maharusi yao, Allah awakusanye katika kheri na baraka. Hivyo hivyo tukawa tumetangaza muhadhara hapa wakati huu baada ya swala hii ya magharibi, ambapo mwanzo ilikuwa ratiba muhadhara huu tulitangaza utaendeshwa na al-akhi al-Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, lakini jana wakati wako njiani wanakuja akawa amepata dharura ambayo ilimfanya lazima aondoke mapema leo kurejea Tanga. Kwa leo nafasi yake akaichukua Sheikhuna mzee wetu Abu Hashim Abdul Qadir ibn Hashim Al-Usawa hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye yeye toka tulipotangaza leo Ijumaa tumetangaza hapa na hivyo hivyo alasiri, na tulipokuwa kule katika hafla ile tulitangaza kwa muhadhara utaendeshwa na mzee wetu Sheikh Abu Hashim. Kwa wakati ndio huu umefika kwa muhadhara. Sidhani kama nitachukua muda mrefu, isipokuwa kwa mujibu wa taratibu tutakaoweka watamkaribisha la akhi Sheikh Dr. Khamis Imamu kwa ajili ya kufanya takdimu. Kisha baada hapo Sheikh Dr. atamkaribisha moja kwa moja Sheikhana kwa ajili ya kuanza muhadhara. Naam, Fadhili Dr., karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kama ambavyo ameeleza mudiri Sheikh Abu Abdissalam Muhammad Mujahid kwamba huu ni muhadhara maalum kwa ajili ya shekhe wetu Sheikh Abu Hashim hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah. Na kama kawaida ya ahlu sunna wanapokutana basi hupeana nasaha, hupeana mauidha na hukumbushana. Sasa kwa mnasaba wa harusi ya leo walikusanyika au wapo mashekhe wengi sana hapa kutoka mikoani na hapa katika jiji la Dar es Salaam mashekhe wengi wapo, lakini sote kwa pamoja sisi mashekhe wadogo wadogo tumekusanyika hapa kupata faida kwa shekhe wetu Abu Hashim. Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir huyu anaishi nchini Kenya lakini ni Mtanzania na amesoma Jamia Al-Islamia hiyo ambayo na sisi tumesoma, hiyo ambayo na sisi tumesoma. Lakini Kitu cha zamani ni lulu, cha zamani ni lulu. Siku zote kitu cha zamani kinakuwa original zaidi. Waliosoma zamani walidiriki maulama wakubwa zaidi. Waliosoma zamani hawakuwa na vishawishi vingi zaidi kama wanaosoma sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Sheikh Abu Hashim ni shekhe wetu na katutangulia kusoma na kufanya dawa. Sheikh Abu Hashim kaishi Madina takriban miaka 10 na kamaliza kusoma mwaka 94, ambapo 80% hapa hamjazaliwa. Sio hamjazaliwa, hata mamako labda hajaolewa na babako. Mwaka 94, alafu akaanza kufanya dawa hiyo mwaka 94 mpaka leo anafanya nini? Anafanya dawa. Sio, umeelewa? Alafu kitokee kinyangarika kimoja kiseme, kwa kuwa na mimi nilisoma aliposoma Sheikh Abdul Qadir Abu Hashim, hakuna mkubwa, sote tuko sawa. Yaani wewe kama huna tatizo katika akili yako, basi una matatizo makubwa sana. Mimi nimesoma Jamia Islamia mpaka marhala ya doktora, halafu wale walimu walionifundisha pale Jamia Islamia ambao nao wamefika marhala ya doktora. Sasa mimi niseme hakuna mkubwa, mimi na wao tuko sawa, inaingia akilini? Eti kisa tu na mimi nimesoma pale pale na mimi nimefika hii marhala. Aljununu fununu. Kwa hiyo sisi maduat wa Tanzania tuna wakubwa zetu na mashekhe zetu, na shekhe wetu mkubwa kabisa ni Shekhe Abu Hashim, halafu wanafuata kina Abul Fadhl na kina Abu Abdussalam hapa, lakini shekhe wetu mkubwa namba moja ni Shekhe Abu Hashim, taka ustake. Sasa sisi wengine ni viji wanafunzi, hata nifanyeje siwezi kufikia elimu ya Shekhe Abu Hashim wala juhudi yake wala kazi yake katika dawa, abadan la yuqas, haipimwi hata siku moja. Kwa hiyo tukisema Abu Hashim lazima uelewe wewe mwanafunzi wangu ambaye nakusomesha kuwa huyu mimi ni shekhe wangu, kwa sababu wakati mimi nasoma ibtidai, nasoma tahfidhul Qur'ani Mombasa, Shekhe Abu Hashim ashamaliza jamia anasomesha dini. Sasa wewe jitie tu, mimi shehe wangu daktari, wewe mimi shehe wangu huyu hapa. Umeelewa? Sasa kama wewe unaniheshimu mimi, mheshimu sasa shekhe wangu mimi ambaye ni Shekhe Abu Hashim. Kwa hiyo hii ni nafasi yake Shekhe Abu Hashim, karibu kama shekhe wetu. Najua hapa atataka kuleta mambo fulani hivi, kwa hayo msiyazingatie. Unajua tawadhu ya ulama, tawadhu ya mashekhe ipo. Kwa najua nasema hivyo kwa sababu alikuwa ashaanza kunishikashika hapo, usiseme, usiseme, hapendi shekhe. Lakini tunaeleza kwa maslahi ya dawa, kwa ajili ya kutengeneza jau yetu, hali yetu ya hewa ikae vizuri, yani muelewe tunaendaenda vipi. Soma utakavyosoma huko, sijui jamia gani, sijui ujue kuna wazee na kuna mashehe.
Soma utakavyosoma. Mashekhe zetu ndio hawa hapa. Barakallahu fikum. Ni wakati wa kumkaribisha Sheikh Abu Hashim. Sheikh, karibu, na utanisamea. Utanisamea na kuomba usitie taaliki haya maneno. Yaache kama alivyo. Wewe huna dhambi wala huna baya. Hiyo ni yangu mimi na Abu Abdisalamu hapa. Wewe usihusiki kabisa. Wewe ukija hapa tupe mhadhara basi, kama alivyosema mzee wa kupepesa. Karibu Sheikh.